Haya jamani, kwa sababu tunafuatia mitandao ya kijamii tutakuwa tunafahamu sakata la PDD ambalo lilitrendi na likashika sana vichwa vya habari. E bwana, PDD dhamana yake ya mara ya tatu imekataliwa, yani mpaka sasa kuna watu ambao wamejitokeza kumtolea dhamana, lakini imekataliwa na inasemekana kwamba mwaka mpya utamkutia gerezani, yaani wamekataa kumtoa mpaka mwakani ambapo kesi yake itasikilizwa. Na sababu kubwa zimetolewa ni kwamba wanahofia PDD akitoka nje ataweza kuwatishia wale watu ambao wametoa ushahidi, lakini pia anaweza kuleta hali ya sintofahamu, na maanisha kwa wale ambao walifungua mashtaka, basi anaweza kuwafanya kitu chochote, kwa sababu tunajua uwezo wa PDD wa kiuchumi, mtu ambaye yuko vizuri. Sasa dhamana imekataliwa, PDD anaendelea kutumikia kifungo kwa muda kabla ya kesi yake kusikilizwa na hukumu yake kutolewa, kwa mujibu wa habari za mitandaoni. Na hii ni Yusko TV. Usahau subscribe YouTube channel yetu, utufollow, like, share and comment.